Maumivu ya kupoteza umpendaye, sehemu nyingine ya vyanzo vya changamoto ya afya ya akili. Kufiwa, kupotelewa. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, mtu anavyokufa usiishie tu kusema pole. Huyu mtu anatakiwa asaidiwe kitaalamu. Mwanadamu anapofiwa mpaka atakapofika kuwa kumudu kupotelewa na yule mtu wake wa karibu, anapita kwenye stage 5. Ya kwanza inaitwa denial, ya pili inaitwa bargaining, ya tatu inaitwa anger, ya nne inaitwa depression, ya tano inaitwa acceptance. Mpaka apite kutoka denial kwenda acceptance. Wengine wanapita miaka 3. Na client wangu mtoto wake alikuwa anabeba, anacheza mpira nje, kampira kakatoka kwenye geti kakaenda barabarani, akakimbia kukafuata, akagongwa na gari. Mwaka wa 5 yule mama anapasi nguo za yule mtoto, anafua nguo za yule mtoto, chumba hafungi, anatandika kitanda, anasema mtoto atafanya nini? Atarudi. Yuko kwenye stage ya kwanza inaitwa denial. Huyo mtu ana changamoto. Usifikiri rahisi kumwambia tu mtu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingine watu mkisha kula ule ubwabwa na mkafanya ibada na mkaondoka, nyie mkishaondoka mkaendelea na maisha yenu, yule mtu msiba ndio unaanza. Kwa jifunze hao watu wasaidiwe. Tumemzika mama mmoja juzi, mama wa rafiki yangu Tabata. Ana watoto wake kadhaa, wengine marafiki zangu wamefanikiwa vizuri. Mtoto wake aliyempenda sana wa mwisho, mzuri sana, alikuwa mzuri sana shuleni, akapata kazi Wizara ya Uhamiaji, akawa accountant. Miaka miwili kapanda cheo, kapanda cheo, kapanda cheo, akawa mkubwa kabisa kwenye mambo ya accounts. Akamsaidia mama yake. Akapata ajali katikati ya Morogoro na Dodoma, akafa. Yule mama tangia tumemzika yule kijana hakuwahi kuseto. Wiki 2 zimepita, tumemzika yule mama. Hakuwahi kutulia kuanzia tumemzika yule kijana wake. Kwa nini? Hakumalizana na ule msiba. Nimeanza kuanza session na ile familia mmoja mmoja, kwa sababu nimeanza kuona baada ya mama kupotea na wale watoto wengine nao hawako vizuri. Nawaambia mimi nyinyi ndugu, mimi marafiki yenu, lakini siji nyumbani kwenu, mnakuja ofisini kama wagonjwa, mna shida. Hatutaki tena tuone mtu mmoja anafanya nini? Anaondoka. Bwana asifiwe sana. Sababu nyingine, stress za muda mrefu. Sababu nyingine, matumizi makubwa yaliyopitiliza ya simu. Sema amen. Hapo ndio tuna wagonjwa wamejaa kanisa. Kuna watu siku hizi anawahi kanisani asubuhi, utafikiri anampenda Mungu, kumbe anawahi socket. Anataka awahi karibu na socket achomeke, achaji simu. Zamani ulikuwa ukienda kwa watu, ukifika mtu anauliza naomba maji ya kunywa. Sasa hivi watu hawaulizi maji ya kunywa, wanauliza kuna wifi hapo. Sasa hivi kuna changamoto kubwa inaitwa digital addiction. Changamoto ya afya ya akili inaitwa uraibu wa simu au kuwa mteja au teja wa simu. Na wamama wengi sana ni wahanga. Mara mangapi mnaona kwenye Instagram na Facebook mama anaangalia simu mpaka mtoto wake anagongwa na gari? Mama anachati mpaka mtoto anaanguka kwenye shimo. Watu wengi wananiuliza, nitajuaje nimeanza kuwa mraibu wa simu? No, nikupe dalili za mtu ambaye anaanza kuwa na uraibu wa simu au addiction ya simu. Moja, ukiamka asubuhi, kama akili yako inakwambia cha kwanza gusa simu. Ukiamka tu asubuhi, kama yani mkono wako wa kwanza unatafuta simu iliko, ndio safari yako imeanza hiyo. Mbili, ukiwa unashindwa kutulia chaji ikiwa inaisha, yani chaji ikiwa inaisha, moyo unashindwa kutulia, moyo unadunda, yani chaji inakata. Yani kuna watu chaji juzi wakati hamna mtandao, kuna watu mpaka wamelazwa. Hamna mtandao, yani ni kama damu ina expire.